Na mimi niwathibitishie, Wanu ni mwalimu wangu wa siasa. Lakini juzi baada ya uzinduzi wa kampeni kule Rufiji, aliniambia kwamba anaona kama mwanafunzi kidogo, mwanafunzi anataka kumzidi mwalimu. Nikamwambia hapana, wewe bado ni mwalimu wangu. Wakati mimi nikiwa kwenye muhimili mwingine wa dola, Wanu alikuwa tayari yuko Umoja wa Vijana na tayari anafanya siasa Tanzania. Alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana nyakati hizo, na alifanya kazi kubwa sana kuwaweka pamoja vijana wa taifa hili. Na mimi naamini msingi wetu sisi vijana, msingi wetu mkuu ni Chama cha Mapinduzi, na tunaamini umoja wetu sisi Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla utaimarishwa vyema na kina mama, na utulivu wa taifa letu utaimarishwa na wazee wetu kutuhusia katika nyakati zote ambazo taifa letu linaendelea kupiga hatua. Nataka niwathibitishie wana Makunduchi, hamjakosea hata kidogo. Maendeleo na changamoto ambazo ninyi mnazikusudia, Wanu atazimaliza changamoto hizo na tutapiga hatua kwa namna ambavyo ninyi mmekusudia tupige hatua. Lakini Wanu peke yake hawezi kusogeza maendeleo ya jimbo hili. Wapo wengine wawakilishi na madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunaye mzee wetu Mwalimu Harun, ninamfahamu vyema kwa sababu nilipata fursa ya kufanya naye kazi nikiwa waziri wa utumishi Tanzania, na yeye akiwa waziri anayewakilisha ofisi ya rais na kusimamia watumishi hapa Zanzibar. Ni mtu makini sana, ni mtu anayejua nini tufanye tuweze kusonga mbele. Kwa nguvu kazi ya Wanu na uwezo wake mkubwa na kwa mshikamano ambao anakwenda kuujenga baina yake yeye na mzee Harun, jimbo hili litapiga hatua kubwa sana sana sana. Na mimi nawatoa hofu wale wote ambao wamezungumza siku ya jana. Nilikuwa nafuatilia mikutano ya wapinzani siku ya jana. Wanu ataleta maendeleo kwa jimbo hili. Na mimi nataka niwaambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, mimi nitakuwa ni mbunge wa akiba wa jimbo hili la Makunduchi. Yale yenye changamoto kwa jimbo hili tujadili pamoja. Pale ambapo yeye hatakuwepo, nitakuwepo mimi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Makunduchi yamefikiwa, na ninyi wa Tanzania, ninyi wa Zanzibari mmepiga hatua kwa namna ambavyo mmekusudia.